Sema mkwasi, huna haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa, akaposema.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu zangu watazamaji katika kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho ni nafasi ya kukumbushana, kuelekezana, kupeana ushauri na mambo mbalimbali. Naam, kipindi chetu cha leo tunakianza na maswali ambayo yametujia kupitia mtandao wa internet, kupitia Facebook, lakini pia bado simu ziko wazi kwa wale ambao wana maswali ya kuuliza sasa hivi, wanaweza kupiga simu na kuuliza ili waweze kuuliza kile ambacho wanakifikiria au wanacho, ili tuweze kushauriana na kupeana majibu. Swali la kwanza ni la ndugu yetu Huseni. Huseni anauliza kwamba mtu atakapofanya vitu visivyoruhusiwa ndani ya ihram kama vile kukata kucha, bado atalipa fidia? Inaonekana ndugu yetu Huseni anayo elimu kiasi cha kufahamu kwamba mtu analazimika kutoa fidia pale anapofanya makosa katika ihram. Lakini sasa akatoa mfano wa makosa kama kukata kucha, nako pia nako kutakuwa na fidia. Kwa ufupi ndugu yangu Huseni, makosa yote ambayo yametajwa ni makosa ndani ya ihram, yana utaratibu wake wa kuyafidia. Kuna mengine fidia yake ni kubwa, na pamoja na fidia hija vile vile itaharibika na mambo mengine. Kwa ufupi kwamba wanawachuoni wamezigawanya hizo fidia katika mafungu matatu. Kuna fidia ya kosa la jimaa, kosa la kukutana kimwili na mwenza wako ndani ya hija, ndani ya ihram. Hili lina fidia yake ambayo ndio fidia kubwa. Alafu fidia aina ya pili, kuna fidia ya kosa la kuua au kuwinda mnyama au ndege wa porini, nako na hiyo kuna fidia yake, nayo itakuwa ni kulipa mfano wake. Halafu kuna fidia ya makosa haya mengine madogo madogo ambayo hii inaitwa fidiatul adha, kama kosa ambalo umeligusa hapa, swala la kukata kucha, swala la kuondosha nywele ukazinyoa labda kwa sababu ya matatizo uliokuwa nayo au ukafanya kusudi. Haya ni makosa, yani makosa haya fidia yake inaitwa fidiatul adha. Fidiatul adha ina vitu vitatu. Kuna kuhiarishwa kati ya kufanya kimoja kati ya vitatu hivyo. Kuna swala la kufunga, kuna swala la kutoa sadaka, na kuna swala la kuchinja mnyama. Kwa hiyo utakapofanya hilo jambo kama hilo lilolisema au na mengineyo yasiyokuwa yale mawili ya kuua mnyama wa porini au kukutana kimwili, ukafanya haya makosa mengine nje ya haya mawili, basi fidia yake itakuwa ni moja kati ya mambo matatu hayo. Na insha Allah nafikiri ufafanuzi zaidi unatolewa katika vipindi vyetu. Naomba endelee kufuatilia vipindi vyetu. Swali la pili ni swali la ndugu yangu Hamisi Abedi. Hamisi Abedi yeye anasema, je, Katika swala ya safari ni umbali gani unaoruhusiwa kuswali swala ya safari? Masala ya umbali ni masala ambayo wanaochuoni wameyazungumza. Masala ya umbali gani mtu anaruhusiwa kusafiri, yani akisafiri umbali huo na zaidi anaruhusiwa, zile ruhusa za safari ndio zinakuja, swala la kupunguza swala, swala la kufungua swaumu. Baadhi ya wanaochuoni wametaja kilomita 81. Kilomita 81 ndiyo umbali katika umbali uliotajwa wa mtu sasa anaruhusiwa kupunguza swala au kufungua saumu na kuja kulipa siku nyingine. Lakini kuna kundi jingine la wanaochuoni ambalo wao wanasema kwamba safari anayoruhusiwa mtu kufungua saumu au kupunguza swala. Ummu Khalid, salamu alaikum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, na swali kidogo nikusumbue.
Naam mama, karibu.
Na swali aiwa, nauliza kama mtu Muislamu yani toka mdogo kazaliwa mpaka anakuwa mkubwa mpaka anazeeka hajui kusoma Qurani bado, lakini anafunga na anasali, lakini Qurani hajui kusoma.
Qur'ani hajui kusoma hata zile za swala za kuswalia hana, au ana baadhi ya sura.
Labda za sala, labda yani sura ndogo ndogo za sala anajua, lakini Qurani hajui.
Naam, naam.
Kusoma Qurani hajui, lakini sura ndogo ndogo labda za sala atajifundisha kidogo basi. Sasa anakuwa mtu yani basi kusoma Qurani.
Kwa hiyo swali ni kwamba hukumu yake au?
Swali aiwa, nauliza vipi yani Muislamu mpaka mkubwa kakua mpaka hajui kusoma Qurani mpaka mzee, inakuwa si vizuri yani
Okay.
kidini, yani Muislamu hajui kusoma Qurani.
Inshallah. Una swali jingine Ummu Khalid?
Shukrani.
Okay, shukran jazila. Kundi lingine la wanaochuoni wanazungumzia swala la safari inayoruhusiwa kupunguza swala au kufungua saumu ni ile safari ambayo kwa kawaida mtu katika eneo husika kwamba anaitwa amesafiri bila kujali masafa. Na hawa wanasema hivi kwa maana kwamba kwanza swala la masafa hili, yani uthibiti wake kutoka katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo kuna utata. Swala la kwamba je, Mtume aliweka haya masafa kweli au vipi? Hapa wanaochuoni wanakinzana kidogo. Sasa wao wanachokisema ni kwamba masala haya yanaangaliwa ada na desturi, kwamba mtu akitoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani anaitwa amesafiri au haja au haitwi kwamba amesafiri. Na hili jambo ukiliangalia kwa sasa hivi linakuja kwa sababu kuna baadhi ya miji sasa hivi ndani ya mji mmoja mtu anaweza akatoka nyumbani kwake asubuhi anakwenda kazini, kazini kwake anakokwenda kutoka nyumbani kwake mpaka kazini ni zaidi ya kilomita 81. Katika baadhi ya miji jambo hili lipo. Na nyumbani kwake ukifika ukiulizwa utaambiwa kwamba baba amekwenda kazini, huambiwi kwamba kasafiri. Sasa hii hawa wanaochuoni wanasema hii ingawa kuna masafa yani yamezidi masafa au yamefikia yale masafa kilomita 81, lakini hii haiitwi safari. Kwa hiyo hapa hakuna kuswali, hakuna kupunguza swala wala hakuna kufungua saumu. Vile vile mtu wakati mwingine anaweza akatoka akaenda sehemu masafa pengine chini ya kilomita 81, lakini kwa ada na desturi ya sehemu ile ukiulizwa kwamba bwana kasafiri kaenda sehemu fulani, lakini safari yenyewe ni kilomita 50 na anaitwa kwamba amesafiri. Kwa hiyo kwa mujibu wa wanaochuoni hawa ni kwamba huyu anaruhusiwa kupunguza swala na kufungua saumu hata kama kilomita 81 hazikufika. Kwa hiyo masala ya safari yana mitazamo miwili hii. Kuna mtazamo unaoangalia kilomita, kwa maana walisema kwamba kilomita 81 mtu Ikifikia hapo na zaidi, huyu anaruhusiwa kufungua, anaruhusiwa kupunguza swala. Msimamo wa pili ni huu ambao hauangalii kilomita, hauangalii masafa, unaangalia ada na desturi kwamba mtu anaitwa amesafiri. Swali la tatu ni swali la ndugu yetu Zulfa Salim. Yeye anasema kwamba amezaliwa katika nje ya Uislamu, katika dini nyingine, na baadaye yeye akaona haki ya Uislamu akaslimu, akakutana na kijana wa Kiislamu ambaye walikubaliana kuoana. Alivyomweleza baba yake mzazi ambaye bado hajaslimu, baba huyo alikataa na hilo jambo hakulipenda kabisa, na akamwambia hataki kusikia habari ya kuolewa na Muislamu. Binti huyo anasema akaamua kufunga ndoa bila baba yake kujua. Baadaye akaja akamweleza baba yake kwamba ashafunga ndoa. Baba alikasirika sana, lakini bado akawa anaendelea kumweleza kwa lugha ya kiutoto na mzazi, mpaka sasa hivi ameanza kulainika. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlainishe mpaka kuiona haki ya Uislamu. Sasa swali anauliza huyu dada, je, ndoa yake aliyoifunga bila mzazi wake kujua ni sahihi? Ndoa ipo? Kwa ufupi sana dada yangu ni kwamba ndoa yako ni sahihi, ipo, wala haina matatizo. Kwa sababu baba yako maadamu hajaslimu, yeye si msimamizi wako wa ndoa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Yani sio walii wako. Katika Uislamu tunasema neno walii. Walii ni msimamizi wa ndoa wa mwanamke katika Uislamu. Kwa hiyo baba yako kwa sababu sio Muislamu, yeye hawezi kukusimamia katika swala la ndoa yako wewe, kwa maana ya kutoa idhini ya wewe kuolewa, yeye hahusiki tena. Bali wewe anayehusika kukuozesha ni kiongozi wa Kiislamu katika sehemu husika. Ama kama itakuwa una ndugu yako, kaka yako, mdogo wako ambaye ameshaiona haki ya Uislamu, ameingia katika Uislamu, basi yeye anaweza kuwa wali wako, lakini sio mzazi wako. Kwa hiyo ndoa yako imesihi. Lakini kitendo ulichokifanya cha kumnasihi mzazi wako na kumbembeleza ili aridhike, hicho ni kitendo kizuri na umefanya jambo zuri, kwa sababu watu wengi wanafikiria kwamba mtu akishaslimu maana yake tayari yeye ameshawaasi wazazi wake, wazazi wake hawafai tena, hatakiwi kuwa nao karibu tena, hatakiwi kuwafanyia wema tena. Hii maneno si sahihi katika Uislamu, bali bado una wajibu wa kuwafanyia wema wazazi wako, kuzungumza nao vizuri wazazi wako na kuwafanyia kila zuri ambalo mtoto anaweza kumfanyia mzazi wake. Cha kuchunga tu ni kwamba mipaka ya dini yako lazima uichunge, na katika kuichunga pia mipaka yako ya dini bado uzungumze na baba yako vizuri, kwa maana kwamba baba yako akikuamrisha jambo ambalo wewe huruhusiwi kidini, basi umueleze baba yako kwa lugha nzuri kwamba baba, mama, mimi dini yangu hainiruhusu kufanya hivi, naomba unisamehe, naomba unitume kitu kingine. Kwa mfano babako ambaye kaniletee pombe, mwambie baba, pombe sisi kwetu ni haramu katika dini yangu na siruhusiwi kumsaidia mtu mwingine, kwa sababu baba, mimi nikikuletea pombe itakuwa mimi nakuchangia wewe uende motoni. Kwa hiyo baba, nitume kitu kingine chochote kile unachokitaka, mimi niko tayari kufanya, lakini sio hivi vya haramu. Maneno kama haya mtu unaweza kuzungumza na mzazi wako ambaye bado ima hajakuwa Muislam au ni Muislam lakini hajakaa sawa sawa katika mstari ulionyooka. Kwa hiyo jambo lilolifanya ni zuri la kuweza kuzungumza na mzazi wako mpaka kufikia hatua ya kwamba ameanza kulainika. Naomba uongeze bidii ili mzazi wako alainike na aridhike na muwe pamoja, na inshallah Mwenyezi Mungu labda anaweza akamuonyesha haki ya Uislamu na yeye akaja akaslimu. Lakini ndoa yako haina tatizo, ni sahihi, endelea na ndoa yako bila matatizo yoyote. Swali la nne ni swali la ndugu yetu, nafikiri ni Zulfa huyo huyo, asema je, yafaa mwanamke anayenyonyesha kutumia dawa za kisunna kwa ajili ya kuzuia ujauzito? Haya ni masala ya kama watu wanavyoyaita sasa hivi Ya kupanga uzazi. Kuna masala ya kupanga uzazi na kuzuia uzazi. Katika Uislamu vitu vile tofauti. Kuna kuzuia kwa maana kukata kabisa kwamba sitaki tena kuzaa, niliowapata wanatosha. Wanatosha kwa sababu zako mwenyewe unazozijua. Wanatosha kwa sababu unasema kwamba kipato changu ni kidogo. Wanatosha kwa sababu unasema kwamba sasa hivi binadamu ni wengi sana duniani kuliko rasilimali zilizopo. Maneno chungu nzima ambayo yanasemwa na watu. Kitendo hiki katika Uislamu hakikubaliki, na wala Muislamu haruhusiwi kujiwekea idadi maalum ya watoto kwamba hawa ndio mwisho, sizai tena. Hili jambo halikubaliki kwa Muislamu. Ila Muislamu anaruhusiwa kuchelewesha kama alivyouliza ndugu yetu, kuchelewesha ule uzazi, kwa maana watoto waje katika mpangilio ambao utasaidia pengine katika kuwalea vizuri, kulinda afya zao, kulinda hata afya ya yule mama mwenyewe ambaye anabeba ujauzito na kujifungua, kwa sababu ni jambo zito lina wakosti sana katika afya zao, hasa zinapokuja mfululizo zinaweza zikawaletea matatizo. Kwa sababu kama hizi Muislamu anaruhusiwa kuweza kuchelewesha ujauzito kwa njia mbalimbali ambazo zipo sasa hivi, ili kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaweza kuja katika utaratibu mzuri, ili kulinda afya zao, kulinda afya ya mama. Lakini sasa kitu kimoja ambacho kinatakiwa kiangaliwe, njia gani utaitumia. Katika Uislamu inatakiwa njia iwe salama. Njia kwanza iwe inaruhusika katika Uislamu, haipingani na misingi ya Uislamu. Ya pili, njia iwe salama, kwa maana isiwe na madhara kwa yule ambaye anaitumia njia hiyo ya kuchelewesha huo ujauzito. Na kwa bahati mbaya njia nyingi zinazotumika sasa hivi, kwa mujibu wa madaktari, wanasema kwamba nyingi si salama kama si zote. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna njia imethibitika kwamba njia hii ni salama, basi inafaa kutumika katika Uislamu kuchelewesha ujauzito kwa malengo hayo. Au kama sivyo, basi turudi kule nyuma kama walivyofanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya lile jambo la azli. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, twende mapumziko mafupi, inshallah tukirudi tutaendelea kujibu maswali ambayo yametufikia.
Anaposema mkwasi, huna haya kuniasi, umeanda.
Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Ya shabab, azawaju raha walaisa karaha, kuoa ni raha wala sio karaha. Ayuha shabab, mwenye kutaka raha basi aingie kwenye ndoa, na asiyetaka raha atoke ndani ya ndoa. Ad-dunya mataa wa khairu matai dunya azawjatu saliha idha nadharta ilaiha sarratka wa idha amartaha ata'atka. Yani dunia ni raha, lakini raha ya dunia ni kupata mwanamke mzuri. Pata vitu vyote, lakini uwe na mwanamke mwema. Ya shabab, maneno mazuri kama haya yatakiwa umwambie mke wako, sio umwambie hawara. Maneno kama yapi? Wewe ni halwa, na wewe ni tende, na wewe ni pipi, na wewe ni peremende, na kupenda wote kwa ujumla, wala sikupendi kipande. Wallahi wewe mwana nakupenda, njoo huku huko usende.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.
Masala ya kutengeneza auqaf ili kuboresha hali ya taalimi katika mujtamaa wetu ni jambo ambalo linatugusa sote kama mujtamaa. Kwa hivyo wewe unapofanya infaqi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali, ukafanya infaqi katika masala ya ilmu, huwa umefanya infaqi katika kuinua umma wa Kiislamu kihakika. Hata kama kila mmoja wetu angekubali kutoa kichache tu katika anachokimiliki, tungeweza kuyafanya mengi na mengi sana yenye kuwanufaisha umma wetu. Risala hii ni yako wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema. Risalatun ila al-aghniya.
Kaposea mkwasi, huna haya kuniasi, umeanda.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu tukiendelea kukumbushana, kuelekezana. Swali la sasa hivi ni swali la Ummu Khalid ambalo anazungumzia swala la mtu ambaye Muislam ameshakuwa mtu mzima lakini hawezi kuisoma Qur'ani yote, kuisoma Qur'ani kwa lugha yake ile ya asili. Anaswali, anafunga, anafanya ibada nyingine lakini hajui kusoma Qur'ani. Nini hukumu yake? Kwa ufupi ni kwamba Muislamu anatakiwa kujifunza Qur'ani, na Muislamu anatakiwa afanye bidii kubwa sana ya kujifunza Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah amekileta kitabu hiki kwa ajili ya wanadamu. Na ukishakuwa Muislamu maana yake tayari umeshajifunga, umeshaingia mkataba huo kwamba unakubaliana, yani uko tayari kufuata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kitabu hiki. Kwa hiyo kama tayari ushaingia mkataba, lazima ujifunze, uifahamu kusoma Qur'an. Lakini sasa kuna masala ya lugha. Lugha wakati mwingine inaweza ikawa ngumu kwa mtu, na tunafahamu sote kwamba si watu wote kwamba ni Waarabu. Watu wako makabila tofauti tofauti, mataifa tofauti tofauti. Kuna wengine kwao inaweza ikawa ngumu, japokuwa mtu kama ataanza kusoma Qur'ani mapema akiwa mdogo, Qur'ani sio ngumu, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni lugha nyepesi, japokuwa ni lugha pana, lakini nyepesi kufahamika. Lakini sasa kutokana na hali ya mazingira, mtu anaweza akajikuta kwamba amesoma katika nchi yake kwa lugha nyingine tofauti. Anakuja kuona sasa ule umuhimu wa kusoma dini yake, tayari ashakuwa mtu mzima. Kuanza kuifuatilia Kiarabu, kukijua vizuri na kuweza kuisoma Qur'ani kama ilivyo, inakuwa kwake ni ngumu. Na lakini akajitahidi kuwa anajua baadhi ya sura za kuweza kutekeleza wajibu wake wa swala na mambo mengine. Hii itakuwa kwake haina neno, na hii itakuwa ni juhudi kubwa, isipokuwa sasa masala ya kufahamu ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Naam. Haji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, ndugu yangu Haji.
Nauliza sunna ya Jumatatu,
Naam. Haji,
sunna ya Jumatatu wanasema kuzaliwa kwa Mtume, heti ya Alhamisi ikoje?
sija kufahamu Haji. Haji, hebu nieleze vizuri. Hebu rudia swali lako.
Nasema nasikia wanachuoni mnatuambia ya kwamba funga ya Jumatatu ni
Naam.
kuzaliwa kwa Mtume, na heti ya Alhamisi ikoje?
Okay.
Kwa yani wewe unataka kujua swala la saumu, sio watu wanaofunga Jumatatu na Alhamisi, hikma yake sio
Naam. Ndio, hususa ya Alhamisi.
kwamba ya Jumatatu ushajua kwamba siku ya kuzaliwa Mtume, sio?
Ndio.
Haya bwana, nimekuelewa. Naam. Kwa hiyo swala linalobaki hapa katika swala la Qur'ani, kama Muislamu atajitahidi kuufahamu ujumbe wa Allah uliomo ndani ya Qur'ani kwa lugha anayoifahamu yeye, akawa anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha nini, amemkataza nini, anaagiza nini, hili ndio lengo, na akijitahidi hili litamtosha. Kwa maana kwamba hawezi kulazimishwa Muislamu lazima kwamba lazima aisome Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa lugha yake ya asili, na asipoweza basi maana yake huyo si Muislamu au atakwenda kuingia motoni. Hapana, hilo halipo. Japokuwa inatakiwa Muislamu atoe bidii kadiri ya uwezo wake kujifunza Qur'ani. Pale itakapofika mwisho juhudi yako ya kuweza kuisoma Qur'ani kama ilivyo, basi kilichobaki jitahidi kuifahamu Qur'ani, ule ujumbe wake kwa lugha unayoifahamu. Na alhamdulillah Qur'ani imefanyiwa tarjama kwa lugha tofauti tofauti. Wanaojua Kiswahili ziko tarjama za Kiswahili, wanaojua Kiingereza ziko za Kiingereza, za Kifaransa, za kila lugha. Sasa hivi watu wameingia kwenye lugha za makabila za huko ndani, na pia Qur'ani inaanza kufanyiwa tarjama ya makabila tofauti tofauti kwa lugha za makabila tofauti tofauti. Yote hii ni kuhakikisha kwamba Muislamu kwa lugha yake yoyote ile afahamu ujumbe, na hili ndio lengo kuu la kuletwa Qur'ani, kufahamu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji kutoka kwako, nini anakuelekeza vipi uishi ili uweze kupata radhi za Mola wako. Hili ndio lengo kubwa. Likipatikana hili, basi insha Allah basi itakuwa Muislamu amefanya wajibu wake. Lakini bado tunasisitiza kwamba swala la kujifunza Qur'ani kwa yule ambaye uwezo anao wa kujifunza Qur'ani bado linabaki kwamba ni jambo muhimu kwake, alifanyie umuhimu ule unaostahiki. Swali jingine ni swali linalohusiana na swala ya Ijumaa. Dada yangu katika imani anauliza kwamba swala ya Ijumaa anavyofahamu yeye kwamba ni wajibu watu watimie watu 40. Wakipungua ina maana swala ya Ijumaa hiyo itakuwa haijaswihi. Sasa swali lake anasema, je, kwa mfano watu wamepungua, yani watu wamefika 38, wamepungua watu wawili au watatu, inafaa kuswaliwa Ijumaa au ndio iachwe watu waswali adhuhuri? Ndugu yangu katika imani, ni kwamba swala ya Ijumaa ni kweli kuna baadhi ya wanaochuoni wamezungumza hivyo kwamba ni wajibu watu watimie watu 40, na wasipotimia watu 40 maana yake hapo ni kwamba hakuna wajibu wa kuswali tena Ijumaa, na wala ikiswaliwa haitaswihi Ijumaa. Kwa hiyo panatakiwa kuswaliwa adhuhuri badala ya Ijumaa, maana sharti moja katika masharti ya swalatul Jumaa limekosekana. Na mtazamo huu upo pia katika madhhabu ya Imam Shafi, na ambayo ndio maarufu sana kwa mtazamo huu, madhhabu ambayo ndio yanafuatwa sana katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Lakini baadhi ya wanawachuoni wao wamekuja na msimamo tofauti na huu, sema swala ya Ijumaa sharti lake ni kuswaliwa jamaa, na jamaa uchache wake, uchache wa jamaa ni imamu na maamum. Wakipatikana watu wawili, imamu na maamum, maana yake watu wanaweza wakaswali Ijumaa, maana yake jamaa inapatikana. Wengine wakaona waongeze kidogo, wengine wakasema watu watatu, wengine wakasema watu sita, ili mradi kila mmoja amesema wake. Lakini sharti kubwa la msingi ni kwamba swala ya Ijumaa iswaliwe jamaa. Kwa hiyo kama ni kuswaliwa jamaa, maana yake idadi yoyote itakayopatikana watu wakiswali Ijumaa, swala insha Allah itaswihi, hata kama watu hao ni katika madhhabu ya Imam Shafi. Kwa hiyo Idadi uliyosema dadangu ya watu 38, 37 wanaweza kuswali Ijumaa na wala hakuna tatizo lolote. Ama kuhusiana na saumu ya Jumatatu na Alhamisi, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyo, mmoja katika mafundisho yake na maneno yake aliyosema ni kwamba siku hizo amali za waja zinaonyeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye anapenda kwamba amali zake zipitishwe kwa Allah akiwa yeye amefunga. Na sisi Waislamu, jambo lolote lile ambalo amelifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akalihimiza watu walifanye, au hata kama hakuhimiza lakini yeye amelifanya na hapakuwa na dalili yoyote ya kuwakataza watu wasilifanye, basi jambo hilo kwetu ni sunna kulitekeleza bila kujali kwamba tumefahamu hikma yake au hatukuifahamu hikma yake. Masala haya kwamba siku ya Jumatatu ndio siku aliyozaliwa Mtume ni masala yanazungumzwa, lakini Mtume swala alilolisema waziwazi ni kwamba yani siku ya Jumatatu na Alhamis ni siku ambazo amali za waja hupitishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye akawa anapenda amali yake ipitishwe mbele ya Allah akiwa amefunga. Kwa hiyo Jumatatu anafunga na Alhamisi anafunga. Masala haya kuzaliwa Mtume mimi naona nisiingilie sana, japokuwa ipo kauli hii kwamba siku ya Jumatatu ndio siku alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kufunga kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu aliyotoa ni hiyo na wala sio kuzaliwa kwake. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tunaendelea kupokea maswali yenu kwa wale ambao wana maswali wanataka kuuliza ili tuweze kuendelea. Swali la naam, ndugu yangu kutoka Sudan ya Duali, karibu.
Asalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Naam, niko na maswali mawili.
Naam.
Swali la kwanza ni kuhusu ununuzi wa hisa.
Ndio.
Ununuzi wa hisa katika Uislamu unatuambia nini?
Ndio.
Na swali la pili, Idi itakapotokea Ijumaa, je, ni sawa ama ni sunna kuswali swala ya Ijumaa baada ya kuswali Idi?
Sunna au faradhi bwana?
Ndio hivyo yani, nauliza itakuwa ni sunna ama itakuwa ni faradhi?
Haya bwana, nimekuelewa.
Shukran sana.
Okay, shukran jazila. Naam, maswali hayo. Tulikuwa tuna swali hapa la, lakini swali hili naomba tu nilisome, nitahitaji ufafanuzi kwa muhusika wa swali hili, kwamba yeye anasema kwamba ikoje kama mfano kutazaliwa mapacha wawili ambao wamegandana, wameshikana, hawakuachana, wakaishi mpaka wakawa wakubwa, mmoja akawa anataka kuolewa. Sasa itakuwaje mapacha hawa wataolewa vipi kama mtu kweli atakuwa naye ameamua kumuoa mmoja wa mapacha hao na wakati wamegandana? Hili swali kusema kweli ni jambo ambalo linaweza likatokea kwa sababu naam. Ummu Saif, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Naam, karibu.
Nauliza kuhusu hizi siku 10 za Dhulhijja, ukiwa umefunga tu baadhi yake kwa kama siku 2 3, inafaa au lazima ufunge zote 9?
Ndio. Naam, nimekuelewa. Na swali jingine?
Hamna lingine, shukrani,
Okay.
asante.
Okay. Swali hili linahitaji ufafanuzi kwa sababu mapacha hawa wanaweza wakawa wameungana, wakawa wanashirikiana baadhi ya vitu. Kwa maana wakawa labda Sehemu ya siri ni moja kwao, au ikawa kila mmoja anaya kwake. Sasa hapa kunahitaji ufafanuzi, na hasa katika kipengele hiki, sababu hiki ndicho kitakachoweza kuleta uwazi wa kuweza kutoa jibu kwamba je, ataolewa vipi mmoja na mwingine itakuwaje, na je huyu atakiwa wao itabidi awaoe wote au wataolewaje wote wakati hawa ndugu moja, na masala kama haya. Kwa hiyo kunahitajika ufafanuzi kwamba hawa mapacha wako vipi. Lakini masala haya pia ni masala katika masala ambayo ni mazito, yani masala katika zile wanaita nawazil, ni masala mazito ambayo yanatokea katika zama zetu hizi, ambayo mara nyingi inabidi wanaochuoni pamoja na wataalamu wengine wanaohusika katika masala haya kukaa pamoja na kuangalia mambo mbalimbali, kisha kuja kutoa hukumu ya jambo kama hili. Si jambo la kufanya haraka kulijibu, bali ni jambo linahitaji umakini wa hali ya juu, bali na mchango wa wataalamu mbalimbali, madaktari na nini na watu wengine. Swali la ndugu yetu kutoka Sudani anasema kwamba ununuzi wa hisa katika Uislamu ni jambo ambalo, naam. Abdallah, salamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh, kif hali bwana, hujambo?
Alhamdulillah ndugu yangu, karibu.
Asante, jazakallahu khair bwana. Nakuuliza swali bwana, sisi tunasalishwa na imamu bwana,
Kuhusu?
salatu jamaa.
Naam.
Imamu anapotusalisha bwana, anakwenda wakati wa kusujudu ile sijda, hasemi Allahu akbar mpaka kipaji cha uso kimeshafika kwenye msala, na sujudu ukifika kule ndio anasema Allahu akbar. Sasa watu huku nyuma wenye kumfata, wenye kwenda chini, utaona wengine wanakaa, wanasimama, inakuwa ni sasa tumfate ile sauti au tufate action yake yeye.
Nimekuelewa.
Swali la pili, hivi karibuni kuna jamaa aliuliza swali kuhusu kuisoma Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Sasa naweza nikahitimu mimi kuisoma Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili toka mwanzo mpaka mwisho?
Kusoma Qur'an kwa lugha ya Kiswahili vipi yani?
Mashaf nikasoma, baada ya kusoma kwa lugha ya Kiarabu, sema sijui kusoma Kiarabu, ziko mashaf za
Ukasoma ile tarjama, sio?
nikasoma ilivyoandikwa, tafsiriwa nini Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili.
Sikiliza Sheikh Abdallah, kuna Qur'ani ambayo inaandikwa kwa herufi za hizi zinazoandikiwa lugha zetu za Kilatini hizi, lakini akaandikwa ile maneno ikaandikwa kul huwallahu ahad.
Na naam naam,
Halafu kuna tafsiri, tarjama inaitwa kul huwa, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Wewe unazungumza ipi hapa, katika ile tafsiri au Qur'ani yenyewe ambayo imeandikwa kwa lugha ya?
Qur'ani yenyewe sio tafsiri, Qur'ani yenyewe.
Naam, nimekuelewa.
Jazakallahu khair.
Allah barik fikum, shukran jazila.
Asante, asante.
Ununuzi wa hisa katika Uislamu ni jambo ambalo halina matatizo kama sheria zitafuatwa, kwa sababu ununuzi wa hisa ni sehemu ya ushirika, na katika Uislamu swala la ushirika lipo na limeelezwa, lina sheria zake. Kwa hiyo hakuna tatizo la kununua hisa endapo vitu vyote vinavyohusika katika hizo vitakuwa vinakwenda chini ya sheria, kwa maana kwamba hilo shirika unataka kununua hisa linauza hisa zake kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Biashara zinazofanyika katika hilo shirika ni biashara zinazokubalika katika Uislamu, na muamala wote unafanyika kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Hiyo itakuwa haina matatizo. Lakini hisa kama hisa haina matatizo, kwa sababu hisa ni sehemu ya, ni aina katika aina za ushirika katika Uislamu. Ama swala la Idi, ikitokea Idi na Ijumaa, kama watu ambao kuna watu wanaishi mbali na mjini ambao katika kuswali kwao Idi inabidi watoke mbali waje huku kuja kuswali Idi, na wakirudi baada ya Idi kurudi tena kuja kuswali Ijumaa inakuwa ni matatizo, inakuwa ni dhiki kwao. Hawa wanaruhusiwa kuendelea, yani baada ya kuswali Idi basi wanaweza wakaswali ya dhuhuri, na wala sio wajibu tena kwao wao kuswali Ijumaa. Ama watu ambao wako karibu na misikiti inayoswaliwa Ijumaa, basi wao wana wajibu wa kuendelea kuswali salatul Jumaa hata kama wameswali Idi. Masala haya Ni masala ambayo wanawachuoni wamekhtalifiana sana, wamezungumza sana, kila mmoja na msimamo wake, lakini huu ni msimamo wa katikati ambao umechaguliwa na wanawachuoni wengi, kwa maana kwamba watu wanaoishi karibu na misikiti ya Ijumaa wataswali Ijumaa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba yeye na masahaba wake wataswali Ijumaa, na wale watu wanaotoka mbali wao wakitaka, anayetaka kuja kuswali Ijumaa aje, asiyetaka abaki, ataswali tu adhuhuri, kwa maana Ijumaa kwake sio wajibu tena. Ama swala la Umusefu ya siku 10 kufunga, si lazima kufunga siku zote. Kitu kinachotakiwa, na wala si lazima kufunga, kitu kinachotakiwa ni kutenda amali zozote njema, kujitahidi kufanya amali yoyote njema ndani ya siku 10 hizi za mfungo tatu. Ni siku ambazo amali zinakuwa na thamani kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ajitahidi kufanya amali yoyote njema, kutoa sadaka, kufunga, kuongeza idadi ya swala za suna na nyinginezo. Kwa hiyo si lazima kufunga zote, lakini siku ya Arafa ni muhimu sana kuifunga, ni suna ambayo imesisitizwa siku ya Arafa. Ama swali la kwanza la ndugu yangu Abdallah, swala la imamu kusema Allahu Akbar ashafika chini, kusema kweli kuna baadhi ya tashwishi ambayo inapatikana kwa maamuma, kwa maana kwamba imamu anatakiwa atoe takbira huku anakwenda, japokuwa baadhi ya wanawachuoni hawapendelei ile kuvuta ile sauti, kwamba akaanza ile Allahu Akbar mpaka chini kule, anavuta sauti mpaka ndio anafika ile sehemu, kama ilivyo katika baadhi ya madhhab. Baadhi ya wanaochuoni wanasema kwamba hiyo si sahihi, kwamba haikuthibiti hivyo, lakini ilete Allahu Akbar ya kawaida, lakini huku anatekeleza kile kitendo, huku anakwenda. Lakini utakuta kuna maimamu wengine, kwa mfano imamu kasimama anataka kurukuu, anasema Allahu Akbar kwenye spika kwanza, Allahu Akbar, alafu ndio anarukuu. Sasa watu walioko nje ambao hawamuoni imamu, wakishasikia Allahu Akbar wao wanakwenda, imamu haja kwenda, wanakuwa wamemtangulia imamu wao bila wao kujua. Hili ni tatizo kusema kweli, maimamu wanatakiwa walirekebisha, wanatakiwa maimamu wasifuate zile mic. Kama maiki hakuna ya kwenda nayo chini, basi imamu jitahidi uende kabla, yani uwachunge maamuma wako wasije wakaharibu swala zao. Kusema kweli bwana ndugu yangu Abdalla, swali ni muhimu sana ambalo umeliuliza, na maimamu wanatakiwa wajiangalie. Yani tena afadhali hiyo ya kusimama kutoka kwenye sijda, kwamba anakuja kimya kimya mpaka ashanyanyuka ndo anasema Allahu Akbar. Hii watu watasimama, kwa maana hakuna atakayekuwa amemtangulia imamu. Lakini anataka kwenda kusujudu, anasema Allahu Akbar, kasimama hapa. Sasa watu wanakwenda kusujudu, kumbe imamu bado hajakwenda, yuko kwenye maiki. Hili ni tatizo, watu maimamu wanatakiwa waliangalie, kwa sababu wao wanatakiwa kufuatwa. Maamuma wao wakienda kinyume na wao swala zao zitaharibika. Ama ndugu yangu Abdallah, kusoma Qur'ani iliyoandikwa kwa kutumia herufi hizi za Kilatini, kwa kusema kweli ni hizi herufi zinasaidia mtu kujifunza Qur'ani ikiandikwa hivyo, lakini mtu asizitegemee kwa 100%, kwa sababu herufi hizi kama tunavyojua kuna kasoro nyingi. Kuna herufi ambazo hazimo ndani katika zilizopo kwenye Kiarabu hazimo kwenye herufi za Kilatini. Kwa hiyo kuna baadhi ya herufi zinaandikwa zikiwakilisha herufi fulani, lakini zinavyosomwa ni tofauti na zinavyosomwa zile herufi za Kiarabu kule. Hii itasababisha mtu aisome Qur'ani kimakosa. Kwa hiyo mtu hizi asizitegemee moja kwa moja, lakini zinaweza mtu zikamsaidia katika kujifunza. Kama mtu anajifunza akawa anaandika andika, anaweza akazitumia, lakini asizitegemee kwamba ndiyo msaafu wake, kwamba mwenyewe anashika anasoma. Hii itamsababisha aweze kusoma Qur'ani katika hali ya kimakosa, jambo ambalo halitakuwa zuri. Kwa hiyo Waislamu wawe na tahadhari na hiki, japokuwa ni kitu ambacho kinaweza kutumika katika njia hiyo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala haya maneno tuliyoyasema, yale ambayo tumepatia basi atupe nguvu ya kuweza kuyatekeleza, na yale ambayo tumesahau, tumekosea, Allah atusamee na awape nguvu Waislamu wale ambao wanakwenda kutekeleza ibada ya hija, awape nguvu waweze kutekeleza ibada yao mwanzo mpaka mwisho, na awape taufiki ya kuweza kuitekeleza ibada yao kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha, ili warudi katika majumba yao wakiwa wameipata ile bishara aliyowapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watarudi kama vile walivyozaliwa na mama zao, kwa maana kwamba hawana dhambi hata moja. Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe Waislamu wale ambao hawakupata fursa ya kwenda kuhiji mwaka huu, basi inshallah Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi mambo yao ili mwakani waweze na wao kwenda kufanya hija, ili kila Muislamu aweze kutekeleza ibada hii muhimu, ili kila mmoja apate fadhila za ibada hii kubwa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haki kuwa ni haki na aturuzuku kuifuata, atuonyeshe batil kuwa ni batil na aturuzuku kuiacha. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mkwasi, huna haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa, ataposema.